Rayvanny ameona hana budi ya kuweza kukubali ule ukali wa Alikiba, ule uking wa King Kiba, kwa sababu kila kitu kimejionyesha wazi, kila kitu kimeonekana kabisa kama vile kilivyoonekana, kwa sababu unaambiwa bwana, ukibisha utaweza kubisha tu kwa sababu wewe umeamua kubisha, lakini kila kitu kiko dhahiri, kila kitu kipo wazi kabisa ni jinsi gani ambavyo Alikiba ameweza kumfanya kitu kibaya sana Diamond Platnumz, kwa sababu Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaweza kusema wako top 3 katika tasnia ya muziki Bongo, kama hautamweka katika top 4, kwa sababu tunajua kabisa akitoka Diamond Platnumz utachagua wewe umweke Harmonize, umweke Alikiba ama umweke Rayvanny. Kwa hiyo sasa hapo ukishamweka Rayvanny au yani manake top 4 musician in Tanzania unaweza ukasema ni wanne tu ambao unaweza kumtaja Vanny Boy, Diamond Platnumz, Alikiba, lakini na Harmonize. Hao ndio top 4, lakini wa kwanza lazima awe Diamond Platnumz. Lakini na kuwa wa kwanza hiyo huo huo ameweza kutiwa aibu kinoma noma na Alikiba King Kiba, kwa sababu kitendo ambacho ameweza kufanyiwa na mashabiki na wakati wakiwa kipande cha Zanzibar ni kitu ambacho kusema za kweli hakuna mtu ambaye angeweza kuvumilia, hata kama ni wewe kweli ungeweza kuvumilia. Lakini Vanny Boy ameweza kufunguka na kusema kwamba hayo ni mambo ya kawaida tu katika sanaa, kwa sababu sometimes unaweza kwenda sehemu lakini upepo usiwe wake, usiwe wako. Kwa hiyo Rayvanny ameonekana kabisa kuto muappreciate sana Alikiba kuliko bosi wake Diamond Platnumz, kwa sababu kitu ambacho kimeweza kumtokea Diamond Platnumz ambacho ameweza kufanyiwa na Alikiba, unaweza ukasema kusema za ukweli ni kitu ambacho hakijategemewa na mtu yoyote yule, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa Rayvanny ama Diamond Platnumz ama mashabiki wengi wangefuata gari la Diamond Platnumz, lakini kitu kilichotokea mashabiki karibia wote waliweza kwenda katika gari la Alikiba, kitu ambacho kusema za kweli kiliweza kuzua gumzo sana, ambapo ilionekana baadaye Diamond alipoona ile situation inatokea, basi waliamua kusogeza gari lao nyuma na kuanza kuondoka zao, kwa sababu wangeona hii aibu sasa ingekuwa ni kubwa sana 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 sana. So Rayvanny Vanny Boy ameona kitu hicho hapo is not a big deal, kwa sababu Rayvanny anaanza kujitetea kwamba kwanza mashabiki wa pale walikuwa sio wengi, alafu watu inawezekana waliweza kuconcentrate tu katika gari ya Alikiba. Kwa hiyo yule mtu ambaye aliweza kumuona wa kwanza Alikiba, kwa hiyo watu wote walikuwa wanafata mkumbo. So kitu hiko hapo ni kama vile ndo kilivyotokea, lakini ndo hivyo kishatokea. Na wakurungwa bwana, tunajua siku zote bwana wao lazima waongee tu, na kama wewe hutaongelewa basi unajua wewe sio star. So Rayvanny ameweza kukiri kwamba kusema za kweli kwa aibu wameipata, lakini kuhusiana kwamba wamemfuata Alikiba kwa sababu ni mkali, hilo ana mashaka nalo sana. Vanny Boy Rayvanny pia hakuweza kuamini kabisa kama Simba Diamond Platnumz angeweza kutiwa aibu na Alikiba, kwa sababu Vanny Boy Rayvanny tunajua kabisa pia naye ni msanii mkubwa, lakini pia mambo mengi yameweza kutokea, lakini Rayvanny kwa hili kusema za kweli imekuwa kama surprise kwake, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli waliamini kabisa wale mashabiki at the end of the day, baada ya kutoka pale kwa Alikiba ama baada ya kutoka basi walikuwa wangekuwa wanapokezana pokezana, lakini kile kitu ambacho kiliweza kutokea bana, kila mmoja hajaweza kuamini. Ile ni aibu kabisa, yani ile pale ni kama kuvuliwa nguo ukweni. Sio kitu hiko hapo kinaweza kutokea kwa mtu yoyote, kwa sababu tunajua sanaa ina mambo mengi sana. So Vanny Boy Rayvanny anaonekana kabisa kutojali kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, kwa sababu anajua kabisa ni matatizo mengi sana ambayo yanaweza kumkumba mtu yoyote katika kazi ama katika juhudi ya kuweza kupata kitu chochote. So Vanny Boy anaonekana ni mtu ambaye kweli amebe disappointed, lakini pia ni mtu ambaye anajipa matumaini na anajua kabisa hakuna mtu yote ambaye anaweza kumzidi Diamond Platnumz kwa ukali. Bana, mtu afanyaje? Mtu aongee nini? Bali hilo lipo wazi kabisa, na Rayvanny ameweza kufunguka hilo kabisa kwamba yeye kama yeye anaamini kabisa Diamond Platnumz ile sio aibu, bali watu wenyewe kwanza hata 10 hawafiki.
Tumeona shangwe kubwa kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kushangilia sana Zanzibar kuliko Diamond Platnumz. Hilo bwana tukio tumeliona kutokana na zile furaha ama shangwe walizokuwa nazo wale watu wa Zanzibar kwa Alikiba. Lakini tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ile tukio halijamfurahisha kabisa, na tumeona ya kwamba pale Diamond ameshindwa kuvumilia na kuamua kurudi nyuma, yani namaanisha ya kwamba aliweza kurudisha gari lake nyuma, yani kwa sababu ya lile tukio ambalo Alikiba aliweza kushangiliwa sana na watu wa Zanzibar. Hii inamaanisha ya kwamba Alikiba bwana anapendwa sana na watu wa Zanzibar, nikimaanisha na washabiki wengi sana kule Zanzibar. Alikiba bwana ameweza kuwa ama ameweza kupata shambu kubwa sana kutokana na kishindo hicho alichokipata kutoka kwa watu wa Zanzibar, na kwamba ameweza kuamini ya kwamba watu wa Zanzibar wanaweza kumsupport sana katika muziki wake. Alikiba bwana tumeona ni mtu ambaye anapendwa sana kule Zanzibar.
Ni kama pia Harmonize ameweza kupunguziwa vita yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote Harmonize huwa hufurahi sana akiona Diamond Platnumz akitiwa aibu kama vile alivyotiwa aibu na Alikiba, kwa sababu kitendo cha mashabiki wote kwenda katika gari la Alikiba, ujue kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za kweli dunia nzima imeona na kila mmoja ameweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanywa hivyo na Alikiba. So Harmonize lazima awe happy, Harmonize lazima ajisikie vizuri kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu unaambiwa siku zote adui muombee njaa, na Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanamuombea njaa kubwa sana Diamond Platnumz. Lakini lazima uamini tu kwamba hii yote ni love ambayo watu wa Zanzibar wameweza kuimeki kwa King Kiba, Alikiba, na hawajaweza kuimeki kwa mtu yoyote yule, bali wameonyesha ule ukingi wa Alikiba kwamba ubakie kuwa ule ukingi na heshima apewe, na ndio maana tumeona kabisa watu wameweza kukimbilia gari la Alikiba na kuliacha gari la Harmonize. No, sio gari la Harmonize bana, wameweza kuliacha gari la Diamond Platnumz.
Lakini tukumbuke kwamba mwanadada Zuchu ambaye naye ni msanii wa Bongo Flava ambaye ametokea pale Usafini pia alikuwepo katika gari hilo la Diamond. Lakini tukumbuke kwamba na yeye ni mtu ambaye ameweza kujisikia vibaya sana kutokana na lile tukio lililotokea. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada huyu pia ni msanii ambaye anakubalika sana, lakini katika pande zile za Zanzibar tumeona na yeye pia ameweza kushushwa, ni kwa maana na yeye pia amekosa matumaini kabisa na watu wa Zanzibar na kusema ya kwamba Zanzibar hana mashabiki wengi sana kama ilivyo kawaida, na ameweza kusema ya kwamba lakini hawezi kukata tamaa sana kwa sababu anajua kuna uwezekano mkubwa wa kwamba mashabiki walikuwa hawajui kama gari la Diamond ndio gari ambalo lilikuwa nyuma, na kwamba baadhi ya wasanii kama dada Zuchu pia alikuwemo katika gari hilo. Lakini tukumbuke ya kwamba issue hii bwana imeweza kuwakonga watu mioyo yao sana, kama wale Team Kiba wameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili. Lakini tukumbuke ya kwamba mwanadada Zuchu hakufurahishwa kabisa na tukio hili kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi sana, maneno yamekuwa ni mengi sana kutokana na issue hii iliyotokea.
Siku zote tunafahamu kabisa pia Kenya na Zanzibari sio mbali sana vile, na ndio maana watu wengi huchukulia tukio hilo hapo ni kama vile mashabiki wa TanashaDonna Oketch wameamua vile vile waweze kumwataki Diamond Platnumz, na ndio maana wakaamua kumfanyia yale ambayo wameweza kumfanyia Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa watu wale ni kama vile wamedhamiria, yani kama vile wametumwa, yani kama vile wamekuja kutia tu chokochoko fulani ili mradi tu Diamond Platnumz aweze kushushiwa heshima yake. Lakini unaambiwa kwamba kitu hicho hapo basi kishaweza kutokea na walolia wamelia wale team Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch ninahisi pia fan wake wameweza kufurahi sana kitendo cha Diamond Platnumz kuweza kutiwa aibu na Alikiba King Kiba. TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapo sawa kabisa na Diamond Platnumz kutokana na yale matukio ambayo wamekuwa wakifanyiana fanyiana na Diamond Platnumz kumvimbia sana TanashaDonna Oketch. So kitu hiki hapa lazima TanashaDonna Oketch awe amefurahi na awe amesuzika na moyo wake baada ya kuona kitu hiki hapo ambacho Diamond Platnumz ameweza kutiwa aibu na Alikiba.
Lakini pia tukumbuke ya kwamba yule mwanadada kutoka pande zile za Uganda anayejulikana kama jina la Zari the Boss Lady, huyu ni baby mama wake Diamond Platnumz, na tukumbuke ya kwamba Ameweza kupata watoto naye wawili, lakini mwanadada huyu bwana tunajua kabisa yeye na Diamond hawapo vizuri sana, na tukio hili bwana la kudhalilishwa ama kufedheheshwa kwa Diamond, Zari ameweza kufurahi sana kutokana na tukio hili la Diamond kuweza kufedheheshwa kule Zanzibar. Amefedheheshwa kivipi? Kutokana na lile tukio bwana ambalo limetokea la Alikiba. Alikiba bwana ameweza kushangiliwa sana kule pande za Zanzibar na Diamond kushushwa heshima, naweza kusema kama hivyo, ameweza kushushwa heshima kwa maana gari lake ndio lilikuwa nyuma, lakini cha ajabu tumeona gari la Alikiba ndio watu wameweza kulikimbilia sana na kuweza kuona pale kwamba Diamond pia aliweza kushika na hasira na kuamua kurudi nyuma. Lakini tukumbuke mwanadada Zari, tukio hili limemfurahisha sana, limefurahisha sana. Tunajua kwa ajili gani Zari ameweza kufurahi kutokana na hili tukio, ni kwa sababu wana kama kiugomvi fulani hivi na Diamond, wana kama kibifu fulani hivi. Kwa hiyo tukio hili lazima liweze kumfurahisha kwa sababu ameona Diamond ameweza kushushwa heshima kama vile ambavyo ametarajia yeye, ndivyo vilivyotokea.